Yes, inakuwaje? Ni Mr. T Tambo tena kwenye mic ya Indundi TV. Unavyoniona umeona kipindi chako cha Talk About Movie, na siku ya leo niko na mwigizaji ambaye alikuja kuniona siku ya leo kwenye Indundi TV. Ana mengi sana ambayo anataka kufunguka kutokana na tasnia nzima ya filamu nchini Burundi. Kama unavyomuona, bana, ni hatari sana. La kabla sijamleta, acha kwanza basi tuweze kupata pumziko kidogo. Yes, kama nilivyokuambia ninaye mrembo hapa. Mambo vipi kwanza mrembo?
Poa.
Uko fresh?
Yes, niko sawa.
Ah, jamani. Wewe unaigiza kwanza roli gani kwenye movie ya mjini?
Mimi role zote naziweza.
Zote unaziweza.
Yes.
Mbona kama vile unaogopa kuwatizama kwenye kamera?
Mi siogopi kwa sababu mimi ni mwigizaji na siwezi nikawa naoga.
Kabisa. Basi kama unavyomuona na kama unavyomtazama, inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kumuona au inaweza kuwa ni zaidi kumuona, unazoea kumuona kwenye kazi fulani, lakini siku ya leo ana mengi ya kufunguka ambayo tunataka tupige naye story ili uweze kumjua. Unaweza kujitambulisha jina lako, unaitwa nani na kazi gani ambayo unaifanya?
My name is Veve Bigirimana. Jina langu maarufu ambaye natumia ni Veve Stylish. Halafu kazi ambayo naifanya mimi ni mwigizaji. Yeah.
Tumesikia Veve Stylish, kwa hiyo unahusika tena pia na upangaji wa manguo au kuuza manguo au vipi?
Yeah, mimi ni muuza wa manguo.
Yes, kama unavyomsikia kwamba Veve anauza nguo vile vile. So ni kitu gani ambacho labda ukitazama pokati unasema kwamba wewe ni mwigizaji na vile vile unauza nguo, je, ni kitu rahisi kwako kufanya kazi zote mbili kwa pamoja?
Ndiyo, ni kirahisi japokuwa muda ndio huwa unasumbua. Yeah.
Na labda tuzungumzie kidogo, tusingie labda kidogo kwa Stylish, kwa sababu siku ya leo tulipenda tupige story kutokana na kazi yako ya movie. So ulianza movie mwaka gani na kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kuingia kwenye tasnia ya filamu?
Mimi nimeanza move, yani nilikuwa ningali kama kipindi mwaka 2018, yes of course, kama hivyo. Halafu ulisema?
Yeah. Ulianza mwaka gani na kitu gani ambacho kilikushawishi wewe ukaingia kwenye movie?
Kitu ambacho kinishawishi kutokana na kipaji ambayo kiko ndani mwangu na wazazi walikuwa wanapenda mimi niwe mwigizaji. Yeah. Ndicho ambacho kimenisababisha mimi nikaanza kuwa na act. Yes.
Kabla ya wewe kuanza labda mara ya kwanza yako kusema kwanza uende kuact, kwa hiyo ulijisikiaje kipindi ambacho unajua kuna kile kipindi ambacho labda unaweza kusema kwamba unatakiwa uje kushoot, alafu ndo mara yako ya kwanza, so umekuja kuingia lakini hujawahi kushoot, alafu wanakuambia uje kushoot, sasa ulijisikiaje?
Nilikuwa naoga hicho kipindi. Nilikuwa nasikia, yani nilikuwa siongei hata vizuri, yani kwa sababu ya uoga. Ya, kwa sababu mimi sikuwa nafanya mazoezi. Yani niliitwa direct mpaka yani nikaanza kuact, kucheza, yes.
Ulijisikiaje?
Nimekuwa muoga sana.
Yes, labda tuzungumzie hapo. Unajua sasa hivi sanaa ya wanawake, kwa sababu mimi napenda sana nikifanya interview na wanawake, napenda sana kujua kiundani. Unajua sasa hivi sanaa ya wanawake inakuwa shida sana. Na ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo? Kwa sababu unajua nyinyi wasichana warembo huwa mkikutana na ma producer au labda ma director, unasikia labda producer anakuambia no, unatakiwa utoke na mimi mapenzi ili niweze kufikisha mbali, so au unatakiwa tufanye jambo fulani uweze kufikisha mbali. So changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwako wewe kutokana na hivyo vitu?
Changamoto zipo na ni nyingi, lakini siwezi nikaziongelea zote. Ila acha niongelee machache. Nilikuwa naitwa eti nina tabia mbaya, mi malaya, yani walikuwa wananiambia eti mimi nilikuwa natembea na waume wa watu, lakini sio jinsi ambayo nilivyo. Nilikuwa nime give up kabisa, lakini kutokana na mom, kwa sababu anapenda mimi nicheze na baba yangu, akanishauri akaniambia usiwe unasikia maneno ya watu kwa sababu huwa yanavunja na yanakata tamaa. Sasa kutokana na jinsi niliona mamangu anapenda mimi nicheze na ananipenda na pia na dadi ndo hivyo. Nikasema acha niendelee na kazi yangu kwa sababu naipenda sana.
Yeah. Na katika changamoto, unajua changamoto nyingi sana, labda kwa upande mwingine hata kama mamako huwa anakusupport, je, kuna siku kuna kipindi imeshafikia mama akakwambia kwamba no mwanangu, katika hizi sini ambazo ulizozicheza kuna baadhi ya sini ambazo sikupendezwa nazo kabisa wewe kuweza kuzicheza?
Hapana, mimi zote huwa wananiachia nazicheza kwa sababu wanapenda mimi nicheze, yani muigizaji inabidi niige hiko kitu. Siwezi nikaogopa. Ni hayo.
Sasa hivi Tanzania ukizungumza Wema Sepetu unaiona tasnia ya filamu. Kenya ukizungumza Lupita Nyong'o Umeiona mara moja sanaa ya filamu Kenya. Sasa hivi sijui kama Rwanda ukizungumzia Sandrine mara moja wanasema wanaiona tasnia ya filamu. Je, Burundi tukizungumzia filamu, tukitaja jina gani tuna mara moja inatupeleka kuona filamu ya Burundi?
Hilo salamu wala linakuwa ligumu kiupande wangu kulijibu.
Yaani ni kusema kwamba Burundi hakuna mwigizaji mkubwa wa kike ambaye tukizungumza tu jina lake tumeiona tasnia ya filamu.
Kiupande wangu wapo na mimi ni mmoja wapo.
Yeah. Yaani tukizungumza Veve mara moja tumeona tasnia ya filamu.
Yeah.
Kivipi?
Yaani kuna kazi ambazo nilikuwa nakifanya lakini ni za yani Kirundi, lugha ya Kirundi. Kiswahili sio sana lakini zipo ambaye ni ndoto, nilicheza vizuri sana naamini.
Na labda nizungumzie hapo hapo. Umesema kwamba Burundi wasanii wanawake wapo, si ndio?
Yes, wapo.
Basi nitajie watano ambao unawakubali.
Kuna Fanny Lavine.
Ndio namba moja.
Yeah.
Namba moja wako.
Namba moja wangu. Ni hapana, mimi hakuna namba moja wangu.
Sasa kwani Fanny Lavine ni nani?
Wewe uliniambia niongee watu.
No, si ndio watano ambao unawajua na unawakubali. Kwa uwapange sasa. Basi Fanny Lavine tumweke wangapi kama ulivyomtaja?
Kama wanne.
Wanne, watatu nani sasa?
Watatu. Ni vigumu.
Yaani Fanny unampatia wanne alafu ujue watatu wa pili na wa kwanza.
Yaani mimi hapa kwa sababu kutokana na jinsi mimi huwa napenda movies za hapa Burundi. Wale hawajaniingia kabisa.
Yaani basi Fanny Lavine tumpe namba moja kwako kwa sababu yeye ndo amechukua nafasi kubwa.
Ndio. Kwa sababu amewakilisha hata nchi yetu, alienda huko Rwanda. Ndio maana lazima nimuongelee.
Kwa hiyo una lipi la kumshauri kutokana na kazi zake?
Kitu naweza nikamshauri, yani anajua kuact, lakini sasa kuna jinsi huwa anacheza series unakuta hapana, hapo naingia kwenye maisha ya watu. No.
No, si yupo kwenye tasnia kwa sababu ni mtu ambaye unamkubali sana, alafu labda unaweza ukajifunza mambo madogo kutoka kwake lakini ukaona kasoro.
Kasoro ni kwa wachezaji wake. Alafu kwa yani kama tu jinsi mimi huwa nawaona hawatendei haki hisia. Hawaitendei haki.
Basi huo ni ujumbe wa Fanny tu kidogo tuache ya Fanny, labda ukikutana naye ukipata nafasi hiyo utaweza kumshauri mambo mengi. So sasa hivi una mpango gani ambao wewe uko nao wa kusema una uwezo wa kubadilisha tasnia ya filamu nchini Burundi? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwa upande wa music kuna waimbaji wa music wanawake ambao sasa hivi wameshatengeneza umoja wao na kusoma mbinu ambazo wanaweza wakakuza mziki wao. So kwenu nyinyi waigizaji, so mna mbinu gani kwa waigizaji wanawake?
Mbinu ambayo ninayo mimi nahitaji kwanza nifikishe mbali nchi yangu ya Burundi. Kuna kazi ambayo tunataka kufanya na ni kazi nzuri sana. Najua hii itakuwa na mvuto kwa watu. Yes, naamini hii nchi yetu ya Burundi itakuwa je kupitia hiyo movie ambayo tunataka tuicheze.
Burundi kuna waigizaji wengi wanawake, kwa hiyo so unajipanga vipi ili kuchukua namba moja?
Kutokana na mafunzo ambayo nilipewa na nilifunzwa, lazima mimi nitatoka kwanza.
Kwa kweli?
Yes.
Yaani sasa hivi hata mashindano yakiwepo naamini kwamba wewe utakwenda kutoka wa kwanza.
Ndio.
Labda tuzungumzie mashindano ambayo yapo kila mwaka Burundi ni Festicab. So umejipangaje kutokana na Festicab? Kwa sababu pale ndo mahali sahihi ambapo tunaona waigizaji wamekwenda kushindana alafu wamechukua tuzo ya kutoka Best Actress. So wewe umejipangaje na mwaka kesho?
Mimi kitu ambacho nimejipanga, kuna movie ambayo niliandika. Najua iko siku nitaitia hadharani na ndo itanifanya mimi kuwa mbele sana.
Unashauria nini vile vile wapenzi wa filamu za Kitanzania Burundi?
Wazidi tu kuwa wanafuatilia kazi zetu na
No, yani unawashauria nini? Unajua kuna wale ambao Warundi wapo hapa alafu ni mashabiki sana wa filamu za nje kuliko filamu za ndani.
Ni kwa sababu hizi filamu zetu huwa tuzitendei haki, lakini kwa hii kazi ambayo tunaenda kufanya najua tutaitendea haki na I think wataona kwamba tumechange kabisa. Yes.
Na ni matarajio gani ambayo labda kwa upande mwingine, unajua sasa hivi sanaa ya Burundi, nizungumze, imeshakuwa pana kivipi? Kwa sababu kuna waigizaji ambao wanaigiza kwa Kirundi ni wengi, kuna waigizaji ambao wanaigiza kwa Kiswahili wamekuwa wengi sana, na sasa hivi unaona changamoto mahali ambapo zipo, watu wote wanasema kwamba soko yao ya filamu ipo kwenye YouTube, na unaona sasa hivi ili wale wengine, kuna baadhi ya watu wengi ambao wapo lakini hawafuatilii sana mambo ya YouTube, labda kutokana na usumbufu wa mega inawasumbua kabisa kusema uweze kuingia YouTube. Kwa hiyo mmejipangaje na mna mbinu gani ambazo kuweza kubadilisha mfumo huo ili watu wote waweze kupata kazi zenu?
Hicho sijakifikiria sana, lakini tutajitahidi kuwa tunasaidia wale watu ambao wasiokuwa na uwezo, ambao wanaweza kaingia kwenye YouTube, tutakuwa tunawasaidia kwa kutia kwenye Facebook na kuwaita, tunafanya kama show. Yeah, hiyo na I think itawasaidia.
Yeah. Tukitoka kidogo kuwazawaza kimjini mjini, kibujumbura Bujumbura, labda twende kimikoani. Unajua kuna Gitega, kuna Ngozi, eh? Zile zote ni sehemu ambazo zipo kwenye nchi yenu ya Burundi. Na mkisema mnataka kuinua tasnia ya filamu Burundi, bila kufikiria Gitega wataonaje filamu zetu, Ngozi, kuna wale ambao labda hawana uwezo wa kuwa na wa kuingia Facebook. Kwa hiyo mnajipangaje pia kwa sababu sasa hivi nimesikia kwamba unatarajia kushindana ili uweze kuwa wa kwanza Burundi nzima. Na ili wa kwanza Burundi nzima, lakini lazima Veve tumsikie Gitega, Ngozi.
Inabidi tu tunafanya tamasha, tunaenda kama huko Wagitega, Ngozi, ili watuone, alafu waone kazi ambazo tunazifanya. Nawaza hii itakuwa vizuri sana.
Labda tukiingia kibiashara, kuna mtu ambaye nilifanya naye interview ameweza kuniambia kwamba unajua support inakuwa ni ndogo sana, ndio kwa maana tunashindwa kufanya mambo makubwa kama hayo. So kwenu support iko vipi?
Sapoti, yani kwa hii nchi yetu ya Burundi bado ingali down sana. Yani sijui kama ni unafiki, sijui kama ni hakuna upendo, lakini hapa Burundi sapoti bado ingali chini, lakini na imani kwa hiki ambacho yani hiki tunataka kufanya. Hicho nawaza. Mimi mwenyewe nishapata masponsor.
Yaani wewe tayari uko vizuri.
Yes, nishasema hivyo. Yani ikitoka tu, yani mimi nitakuwa sponsor wako. Nisema, asante.
Kweli.
Yes.
Basi Mungu awabariki sana. Labda kwa upande mwingine ukisema kwamba labda Burundi ni wanafiki, labda kidogo niingie kumziki alafu tuje hapa. Tumeona Mr. Champagne, sijui Mr. Champagne unamfahamu vizuri. Anaimba na anafanya comedy. So kwako labda kwako wewe unamtia nafasi gani ambayo unaona kwamba hii ndio nafasi ambayo anaiweza?
Mr. Champagne ana ni kama comedy.
Comedy.
Yes, namtia kwenye comedy.
Yaani ndio anaweza sana.
Yes, namfaa kabisa.
Kabisa. Na kama unasema inamfaa, sasa hivi tumeona ana show kubwa ambayo anaenda kuifanya nje ya nchi kupitia comedy ambayo ipo kwenye tasnia yenu nyinyi ya uigizaji. Ni kwa nini nyinyi mnashindwa kupata tamasha kubwa kama hizo alafu mkaenda kuperform, alafu Mr. Champagne anachukua nafasi hiyo alafu tunamjua kama mwimbaji? Yaani amewashinda kwa kiasi gani?
Mr. Champagne yeye iko na watu ambao wako nyuma yake wanamsupport na iko na masponsa wengi. Na tena sio kwamba yeye ni mkali sana kuzidi wakina Legenda, wakina Fizo. Yeye ni ile tu iko na connection kubwa. Ndio maana unakuta anatuzidi na kuna vitu vingi huwa anavifanya. Yaani kikweli anajitahidi, lakini sio kwa nguvu yake, kuna watu wako nyuma yake. Sio kwamba yeye ndo amefika pale ambapo alipo, no. Ya, na sisi tutapata.
Kuna lingine jambo ambalo wanasema kazi na dawa. Kazi na dawa. Dawa labda unaweza kutufunulia, labda mimi naweza kuwa sijui hiyo dawa ni dawa ipi ambayo wanaitumia ili kazi iende bora.
Dawa, yes, kuna watu ambao wanatumia dawa. Kwanza ni wengi, wengi sana ndio Aka, mimi situmii dawa, mimi nasubiri wakati wangu ufike, alafu mimi ndo nitakuja kupata mafanikio yangu.
Na wewe
Yes, mimi sijui kama natumia dawa. Kila mtu yuko na kazi yake na ana mbinu ambayo anaweza akafanya yaani kazi yake ifike kwenye anahitaji. Yeah, ndo hivyo.
labda kwa kumalizia malizia, ni kitu gani ambacho unaweza kuwasaidia wanawake wenzako ambao wapo kwenye tasnia ya uigizaji lakini bado wapo kwenye ndoto hawajaamka?
Kitu ambacho naweza nikawasaidia, yaani mwanamke ambaye anajiamini, anajua ana kipaji, asikii kazi kwao, anaweza akaja, tunaweza tukampokea. Kuna group nyingi ambazo huwa zina mafunzo mazuri, tena mafunzo bora. Mwenye anahitaji atanifuata mimi, nitamuelekeza. Yes.
Na ili wakupate labda kwenye mitandao yako ya kijamii wanakupataje? Kwa sababu unajua kuna mtu anaweza kumtazama mtu kama mfano ulivyotazama tasnia nzima ya Burundi alafu ukaona Fanny Lavine anavyoact, lakini ukasema kuna mapungufu fulani, lakini watu kusema kwamba wamfikie inakuwa vigumu sana, unajua hilo. Na labda wasanii wengi sana mnakuwa na tabia watu wakiwaandikia message mnashindwa kujibu kutokana labda na jina lako ambalo uko nalo. So watu kupata kiurahisi ili waweze kufanya kazi na wewe au waweze labda kuwa kama wewe, wanapitia njia gani?
Sio kutokana eti na jinsi tulivyo na jina ambalo tuko nalo, no. Ni muda tu unakuta, yani unakuta sina muda. Naweza nikawapatia namba yangu wa kuhitaji, lakini itatokana na comment ambayo nitatizama, alafu nitawapatia namba yangu.
Yaani wewe utawatafuta kutokana na comment ambao watakuwa wameandika.
Yes, itatokana na comment alafu watanifuata, yani nitafika natia pale namba yangu.
Basi kama unavyomsikia huyo ni Veve Bigirimana ambaye ni mwigizaji wa filamu nchini Burundi na anajitahidi sana na kujituma sana kutokeana na kazi zake. Kama ulivyomsikia aliigiza kwenye kazi ya Ndoto. So hiyo kazi ya Ndoto ni tamthilia ambayo ni nzuri sana, nimejaribu kuchukua nafasi kuitazama, imenipendeza sana. Na ukitaka kuiona hiyo kazi yake ya Ndoto mara moja uende kwenye description utaona link hapo, ukibonyeza itakupeleka mara moja kwenye video au kwenye comment ya kwanza ya kipindi hichi utaona link, vile vile utaweza kuona kazi yake. So Veve, kwa kumalizia, labda upo kwenye Indundi siku ya leo, kuna swali ambalo la kizushi, wewe tunakupatia mic uweze kuuliza Indundi.
Hapana, sihitaji siku ya kuwahoji bado.
Hauna swali ya kuuliza Indundi?
Sina.
Basi tupe nafasi sisi tuweze kuuliza swali la kizushi.
Uliza.
Basi kati ya yai na kuku ipi imeanza?
Yai.
Yai. Kwani wanasema yai inatoka kwenye kuku?
Ndio.
Yapi nini imeanza sasa? Wewe ulishindwa kutuuliza swali la kizushi Indundi, na ndio kwa maana sisi tumeweza kuuliza.
Hilo swala liligumu kweli. Siwezi nikaliongelea.
Basi huyu alikuwa ni Veve ambaye ameshindwa. Kawaida hata basi tukupe jibu, kuku ndio imeanza kwa sababu Mungu ameumba. Kwa hiyo aliumba kuku, akaumba binadamu, akaumba minyama. So hakuumba yai wala kuumba mbegu, au sio? Basi neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Mashabiki nawapenda sana, mzidi kutusapoti na msisahau kwenda kwenye Indundi, msubscribe, comment, share. Big up.
Na wasisahau kama yai ndio imeanza. Ya basi asante sana. Kwenye mic ni Mr. T. Kama nilivyokuambia nazidi kujiongelezea waigizaji wengi sana, nitakuletea waigizaji tofauti tofauti, wachekeshaji, na kama wewe unajua wewe ni mwigizaji au ni mwigizaji wa filamu au mwigizaji wa comedy, Indundi ni nyumba ya vijana ambao wana talent. Unakaribishwa ili kuweza kupromote kipaji chako. Na nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi changu cha Talk About Movie. Basi tukutane siku nyingine. Asante sana.